Kufikia sasa bado sijapata ile ufahamu zaidi wa hiyo chanjo. Kwa hivyo kusema la ukweli, mpaka sasa mimi binafsi siwezi sema mtoto wangu kupeana kibali kwa mtoto wangu adungwe wakati mimi mwenyewe sijaisomea kwa kindani zaidi kujua mengi kuhusu chanjo hiyo.
Huku tukikaribia kumaliza mwezi wa uhamasishaji kuhusu kansa duniani, tunajikita katika mojawapo ya magonjwa yanayopewa kipaumbele nchini Kenya, saratani ya mlango wa kizazi. Hili ni kutokana na hatari kubwa inayowakabili wanawake na wasichana wenye umri wa miaka 15 na zaidi ambao wanaweza kuathiriwa na ugonjwa huo. Shirika la Afya Duniani WHO linaitaja saratani ya mlango wa kizazi kama kansa ya nne inayojitokeza mara nyingi kwa wanawake kote duniani.
90% na zaidi ya cervical cancer huwa inatoka kwa virusi ambazo zinaitwa human papilloma virus, yani HPV. Hizo virusi za HPV huwa zinasambazwa kwa wakati tunaenda kwa kitendo cha ndoa, yani sexual intercourse. So inakuwa sexually transmitted.
Dalili za kansa ya mlango wa kizazi zinaweza kutofautiana kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine na mara nyingi huzingatia hatua ya ugonjwa. Hata hivyo, kuna ishara kadhaa za kawaida ambazo zinaweza kuwa dalili za kwanza za ugonjwa huu: kutokwa na damu ukeni kati ya vipindi vya hedhi na baada ya kumaliza hedhi, maumivu au kutokwa na damu wakati wa tendo la ndoa, ute mzito usio wa kawaida au harufu mbaya ukeni. Jennifer Mwema, mwalimu wa shule ya upili, aligundulika kuwa na kansa ya mlango wa kizazi mnamo mwaka 2014 baada ya kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara wa saratani. Baada ya kupokea matibabu na kupona, miaka 3 baadaye aligunduliwa tena kuwa na saratani ndani ya kizazi, jambo lililomvunja moyo.
Katibiwa tena kwa muda mrefu, ambayo matibabu yake ilikuwa kali sana. Na kupitia hiyo matibabu mguu wangu mmoja ulipooza. Nafikiri mmeona nimevaa viatu za sports, ni kwa sababu ya hiyo. My nerves ilikuwa affected na chemo na radio, lakini kwa saa hii sina ugonjwa wote kwa mwili.
Wataalamu wa afya wanasema chanjo ya HPV inaweza kupunguza visa vya saratani ya mlango wa kizazi kwa karibu 90%. Hata hivyo, bado jamii, hasa wazazi, wanakosa ufahamu kuhusu umuhimu wa chanjo ya HPV. Jitihada za kuhamasisha zinaendelea na zoezi la kudunga watoto wakati ya miaka 9 hadi 14 linazidi kutekelezwa katika shule mbalimbali za Kenya.
Tulipoanza hili zoezi kulikuwa na changamoto nyingi, hususan katika jamii yetu, manake watu sana wakiona chanjo wanaona tu hii ni chanjo ya family planning, na mpaka sasa tunashukuru wengi wameweza kuikubali, wanaturuhusu kuweza kuwapatia watoto wao hii chanjo.
Kansa ya mlango wa kizazi inaweza kuzuilika kupitia elimu, ufahamu na hatua ya kuzuia. Tunaweza kuokoa maisha yetu na ya wapendwa wetu.